Kelele kwa Mungu. Haleluya. Tunafika kwenye kipindi kizuri tena cha kusikiliza neno la Mungu. Natumaini kama mnanisikia vizuri sana, sio hivyo? Na natumaini mtanielewa. Kwa wale waliokuwepo wiki iliyopita, kama mlimwelewa mhubiri wetu, basi mtanielewa na mimi. Kwa sababu gani? Na mimi nitapita mule mule.
Amena.
Kwa hiyo hatutapishana sana kimaneno. Neno letu la leo tutaenda kuzungumzia kuhusiana na nguvu ya ulimi. Nafikiri watu wote wanajua ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo sana kilichoko mdomoni mwa mwanadamu kinachomsaidia mtu kula na kumeza chakula. Vile vile ulimi husimama katika kuzungumza maneno na kutoa lugha kwa ufasaha. Ulimi, sijui kama mnanielewa, naeleweka? Ipo katika kumeza nini chakula, vile vile inakusaidia wewe kutoa maneno kwa lugha unayoisema itoke kwa nini kwa ufasaha. Watu sasa hivi wanatumia ulimi vibaya, na hiki kitu kuliko kuwa nje ya kanisa, lakini kimeingia na kuenea ndani ya kanisa. Sema amen.
Amen.
Wakristo wamejisahau na kuwa wanatumia ulimi vibaya. Wakristo sasa hivi ndio wanahesabiwa kwa kuvunja watu wengine mioyo. Watu wanakimbia makanisani kwa sababu ya ulimi wa mtu mwingine. Naeleweka? Watu wanakimbia kuingia kanisani kwa sababu ya ulimi. Anaogopa kuja kanisani, atasemwa, atapelekwa mibwebwe. Watu wakimbilia wapi? Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina uwezo wa kusababisha kifo. Vile vile ulimi ni kiungo kidogo ambacho kinaweza kikasababisha vita. Huo huo ulimi. Ulimi huo huo ukienda vibaya unasababisha ndoa ya mtu kuvunjika. Ulimi huo huo. Ulimi unaleta baraka, ulimi unaleta laana. Sema amen. Maneno unayoyaongea yanaweza yakasababisha kifo ama uzima kwa mtu. Maneno ambayo unaongea wewe yanaweza yakavunja mtu mwingine moyo na shauku akatoa kabisa kufanya jambo fulani. Sema amen. Nguvu ya ulimi. Na hiki kitu kuliko kuwa huko nje kimeingia kanisani. Kanisa zinakuwa nyingi kushinda watu. Kwa sababu gani? Ya ulimi. Nimesemwa, basi naenda kufungua ya kwangu. Yusufu, ukinisema na mimi nafungua ya kwangu. Kwa sababu gani? Ya ulimi. Wakristo tukimbilie wapi? Sehemu ambayo inatakiwa tukimbilie ndio ambapo ndio chanzo cha watu kufakaranika. Sehemu ambayo inatakiwa tukimbilie ndio ambapo unatoka maneno. Wewe kabisa ni Mkristo. Kama wewe ni Mkristo, chunga ulimi wako. Kwa maana ulimi unajenga na unabomoa, ulimi unaleta vita, unaleta amani. Wakako ni wa nini? Wa vita ama amani? Sema amen. Wakristo tuko kwenye kabila tofauti tofauti, lakini hapa tuko kwenye ambacho kimetuleta hapa ni kufanya nini? Ni kumwabudu Mungu, si ndio hivyo? Na tuko kabila tofauti na ukoo hivyo hivyo, lakini kitu ambacho kimetuleta hapa, kila mtu tunaongea lugha moja, lakini itasababisha kila mtu aongee lugha yake kwa kutokana na ulimi wa mtu huyu. Chunga sana na ujiangalie, usije kuwa chanzo cha watu waliokuwa pamoja wakavurugana. Itakuwa ni aibu sana kama wewe ni Mkristo lakini Ikawa chanzo ya ndoa mtu kufanya nini? Kubomoka. Itakuwa ni huruma sana na chanzo, kama wewe ni chanzo, kama wewe ni Mkristo, ukawa chanzo ya Mkristo mwingine kutokuja kanisani kwa sababu ya ulimi wako. Msomaji, niangalie kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3:10.
Petro wa kwanza 3:10 inasema hivi.
3:10.
Tunasoma Petro wa kwanza 3 mstari wake wa 10 inasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya.
Atakayependa nini?
Maisha.
Atakayependa maisha mema basi auzuie nini? Ulimi wake. Unazungumza kitu gani? Wewe unazungumza nini? Kitu gani unachokiongea kutoka kwa mdomoni kwako kwenda kwa mtu mwingine? Ni cha kutengeneza ama ni cha kubomoa? Wakristo hawana break sasa hivi. Wakristo hawana break hadi wanakuwa vyanzo wa watu wengine kuvunjika mioyo. Kweli? Si mambo tunajiita ni kanisa. Kanisani ndio inakuwa chanzo cha kutapakaza habari za mtu mwingine. Kanisa. Tunaelewana? Mhubiri aliyopita aligusia kwamba vijana pahali ya kusambaza na kulitangaza neno la Mungu wanakuwa busy kufanya nini? Kuongelea maisha ya watu wengine. Sio kwa vijana tu, na kwa wazee na kwa mama wameambukiza wababa, wababa wameambukiza watoto, watoto wameambukiza, hadi kila sehemu. Hadi kule bure tu. Tuende wapi? Kanisa. Tutakimbilia wapi? Kanisa linakuwa sehemu tena ya kusambaza habari za watu wengine. Instead ya kuja hapa na kusimama na kutangaza neno la Mungu, wewe unakuwa chanzo cha mtu mwingine kukimbia. Huu mlango hapo kama RASHIDI hakuja, basi wewe ulikuwa wapi? Ah, ni kazi. Hapana, anakimbia maneno. Kweli kanisa. Instead ya kuja hapa kuabudu neno na kutangaza neno la Mungu liende mbele zaidi, watu wanakuwa wanatoka kwa sababu gani? Ya maneno. Chunga sana maneno yako yasiyo chanzo cha mtu mwingine kukimbia kanisani. Chunga sana maneno yako yasiyo chanzo ya ndoa ya mtu kuharibika. Chunga sana maneno yako yasiyo chanzo ya mtu mwingine kuvunjika moyo kufanya jambo fulani. Nguvu ya ulimi. Wakristo kuliko kutambaza na kulihubiri neno la Mungu, tunakuwa busy kusambaza habari zisizofaa. Mahali patakatifu ambapo mtu anakuja akitarajia kupata neno la Mungu la kumgeuza ama kumtengeneza, anakuwa anakuja kuchuma vitu vingine tofauti. Kwa sababu gani? Ya malisho anayolishwa kanisani. Na tunajiita Wakristo kweli tutafika? Ama tutafika tumechoka sana? Utafika hujachoka kwa sababu gani? Umetunza ulimi wako. Sema amen. Hivi kumzungumzia mtu mwingine kabisa, hauwezi kujisikia vibaya sana? Alafu tena akujibu. Sasa Wakristo sasa hivi tunakuwa tunaishi na wengine Wakristo wenzetu kwa nini? Kwa inaitwa nini? Wisdom for hekima. Watu wengine wanakuwa wanaishi na watu wengine kwa hekima, kupitia hekima. Anaona basi tunaingia kanisa moja, ngoja tu tuongee tu hivyo hivyo, lakini moyoni hayuko tena. Tunaongea hivyo hivyo tu, basi viende tu hivyo tu. Ah, kinda niingilia ule mama ule, hadi mwenyewe unacheka kwanza.
Kichwa hivi. Sasa hii kweli kabisa wewe unaongelea hivi. Lakini unafanyaje? Hakuna jinsi. Sasa tutaenda wapi na sehemu ambayo tunakimbilia tena ndio ambao kuna vitu vya ajabu ajabu? Ulimi wako. Unatumia ulimi wako kwa kufanya nini? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:1 kuna vijana wawili Petro na Yohana walikuwa wakienda kusali. Na walipokuwa wakienda kusali kwenye majira, ilikuwa ni kawaida yao, kwenye majira ya mchana walipoenda kuswali walikutana na kiwete. Kiwete ni mtu ambaye hana uwezo wa kutembea. Unajua nini kilitokea? Yule kiwete alikuwa akiomba nini? Sadaka kila siku. Watu wanapoingia pale basi anaomba nipe, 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 nipe. Lakini cha kushangaza ama mshangao uliotokea pale walipofika na wale watu yule kiwete alipowaomba sadaka wale watu wawili Petro na Yohana, unajua walimwambia nini? Sema amen. Simama na ufanye nini? Na utembee. Neno tu moja. Ikiwa na maisha kama ulimi wako una uwezo wa kuponya na kubomoa. Ulimi wako wewe ukitumia vibaya kwa kutoa laana na mtu atalaaniwa. Usimtukane mtoto wako kwa njia mbaya. Kitu ambacho utakisema wewe ndio kitu ambacho kitatokea. Na wizi utaendelea hivyo hivyo, na ni kweli anaendelea hivyo hivyo. Maneno, ulimi wako unazungumza nini? Ulimi unachoma na unaua kabisa. Neno hili moja linaweza kaponya na likabomoa moja kwa moja. Usikubali mtu akusemee kitu kibaya, mwambie tengua kauli. Sema amen. Kwa hiyo kitu unachokiongea wewe kina uwezekano wa kufanya kutokea. Tujifunze kutoa maneno mazuri kwenda kwa watu wengine. Hata wewe ukinizungumzia mimi kwa uzuri nitafurahi sana. Sema amen. Nikikuta umenizungumzia kwa ubaya nitanungunika. Ndio pale niliposema kama tutaongea tu kwa bali kwa busara na unafiki. Na ndio vitu ambavyo vimejaa sasa kanisani na sio vizuri. Tutaishi vizuri na tutakuwa pamoja kama tutazungumziana kwa ubaya. Petro na Yohana walifanya nini? Walimwambia tusimama. Na akafanya nini? Kiwete, mtu ambaye asiyekuwa na uwezo wa kutembea wala kusimama, akafanya nini? Akatembea. Kwa neno hili moja. Lakini Wakristo wanakuwa vyanzo vya kuvunja imani za watu wengine kwa kutokana na ulimi. Nguvu ya ulimi. Maneno unayoyaongea wewe yanaweza kajenga ama yakabomoa. Chunga ulimi wako usiwe ulimi wa uharibifu, kwa sababu ulimi una uwezo kuharibu kitu kilichokuwa kimekomaa. Palipo upendo, pakiingia maneno, basi kila kitu kimeharibika. Kwenye kundi moja kukitokea mtu mmoja akaenda tofauti na watu wengine, inaharibu kila kitu. Na ikiwa kama hamna imani. Sisi sote tumekuja hapa kulitafuta neno la Mungu na tunataka kufanya nini? Kumjua Mungu. Lakini kila mtu ataongea lugha yake na kila mtu ataongea neno lake na kila mtu atatumia ulimi wake vibaya kwa kutokana na maneno yanayotokea mara kwa mara. Tuangalie vitu tunavyovisema kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine ni kitu cha aina gani? Je, huyu mtu akisikia hiki kitu kitakuwaje? Mimi siongee na Yusufu kwa sababu Yusufu ameniambia hiki. Nimesikia, nimeambiwa Yusufu amesema hivi na hivi na hivi.
Na kuteketeza kabisa sehemu ambayo kulikuwa unity. Tuko hapa tunaongea lugha moja, lakini mmoja tu akaongea kitu kibaya na kila kitu kikafanya nini? Kikavurugika. Kwa hiyo chunga maneno yako. Maneno yako wewe inaweza kuwa sababu ya mtu mwingine kuanguka. Maneno yako wewe yanaweza kuwa like against mtu mwingine yakatuma imani yake iende tofauti kabisa na jinsi alikuwa anatarajia. Kwa sababu gani? Ya ulimi. Niangalie kwenye kitabu cha Yakobo 3:5.
Yakobo 3:5. Yakobo sura ya 3 mstari wake wa 5 inasema hivi: vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, huuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu.
Sema amen. Ndugu zangu, sisi wote hapa tuko wamoja, wamoja kwa kabila tofauti, lakini tutakapo upea ulimi wetu chansi wa kusema maneno yasiyofaa kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, basi unakuwa unaharibu kitu kibaya unachozungumza kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Huenda amefanya kitu fulani kibaya kwako, ama amefanya kitu ambacho hujakipenda. Basi unapotoa neno baya, ujue basi unakuwa unaharibu. Tutumie busara na hekima wakati tunapokuwa tunasikia maneno, kwa sababu unapokuwa unasikia maneno kunakuwa na haya chance ya wewe kupanic na kutoa maneno yasiyofaa. Na Mkristo anaonekana kwa maneno anayoyaongea. Maneno yako unayoyatoa wewe ni utambulisho wako tosha. Tusikuwa wepesi wa kujaji watu wengine pale wanapoongea. Huenda amekusemea vibaya, kwa maana dhambi ni moja. Wewe ukisema vibaya, huko tofauti sana na kahaba. Kahaba naye anakuona wewe msengenyaji, una dhambi nyingi. Mchawi naye anamuona yule sutwa ana dhambi nyingi. Kila mtu anakuwa yaani anakuwa ni hivyo. Kila mtu anakuwa anaona dhambi ya mwenzake ni kubwa. No, haiendi hivyo. Dhambi ni moja. Maneno unayoyatoa yanaweza kusababisha ufanye dhambi. Ukasema dhambi, utoe laana ama. Kwa hiyo tuangalie maneno tunayoongea. Maneno unayoongea wewe yanaweza kusababisha mtu mwingine kuvunjika moyo. Sema amen. Tumechoka sana. Wale kama unampenda Yesu sema amen. Kama unampenda Yesu sema eh. Kama unampenda Yesu sema ah. Neno hili libaki kwenu na kwangu pia.